Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru sana kwa nafasi ya kuhitimisha hoja yangu. Naomba nianze maneno yangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha siku hii ya leo kushiriki kwenye jambo hili la kujadili bajeti ya Wizara ya Madini ambayo ni sekta yenye mchango mkubwa katika uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwa maelekezo yao, miongozo yao katika namna bora ya utekelezaji wa majukumu ya wizara hii ya madini. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nichukue fursa hii kuishukuru sana Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini kwa ushauri wao na maelekezo yao ambao wamekuwa wakiyatoa mara kwa mara kwenye kuboresha utendaji wa wizara yetu ya madini. Mheshimiwa Naibu Spika, pia kipekee kabisa nichukue fursa hii kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge wote mliopata nafasi ya kuchangia na wale ambao mmetoa mchango wenu kwa maandishi, kwa namna ambavyo mmechangia katika namna nzuri ya kuboresha na kuimarisha Wizara ya Madini ili mwisho wa siku tuweze kufikia matokeo tarajiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, jumla ya wachangiaji walikuwa ni wachangiaji 16 na wachangiaji wawili wamechangia kwa maandishi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ya muda naomba nianze kujibu hoja za waheshimiwa wabunge. Kwanza mniruhusu nimshukuru sana Mheshimiwa Rais ndani ya kipindi chake kifupi katika uongozi wa nchi yetu ya Tanzania, sekta yetu ya madini imepiga hatua kubwa sana kimaendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa imeongezeka kufikia asilimia 9.1. Malengo tuliyowekea Wizara ya Madini na ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha sekta hii inatoa mchango katika pato la taifa kwa asilimia 10 ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhahiri kwamba sekta hii inaendelea kukua na hii ni kutokana na maelekezo na miongozo mizuri ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta hii imeendelea kuwa na mchango mkubwa katika upatikanaji wa fedha za kigeni. Katika mwaka wa fedha uliopita, bidhaa za mauzo nje ya nchi kwenye sekta ya madini ilikuwa ni dola bilioni 3.1 na ikaifanya sekta hii ikawa ndio sekta iliyoongoza kwa kuleta fedha za kigeni nchini kwa zaidi ya asilimia 56 ya fedha zote za kigeni. Mheshimiwa Naibu Spika, katika uongozi wa Mheshimiwa Rais, uanzishwaji wa masoko 42 na vituo vya ununuzi 100 vimepelekea kuwepo na mzunguko wa fedha zaidi ya shilingi trilioni 1 na bilioni 700 katika masoko yote haya. Na Mheshimiwa Naibu Spika, katika mzunguko huo serikali tumekusanya mrabaha wa bilioni 426 kutokana na kazi ambayo inafanywa na wachimbaji wadogo ambao wanatumia masoko na vituo vya ununuzi. Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wa sekta ya madini katika ukusanyaji wa maduhuli ya serikali katika mwaka wa fedha uliopita tumekusanya maduhuli ya shilingi bilioni 678 na asilimia 40 ya maduhuli hayo yamechangiwa na wachimbaji wadogo waliokaa jukwaani kule juu. Hii ni kazi kubwa ambayo imeendelea kufanyika Mheshimiwa Naibu Spika. Ndani ya miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais, katika mapato ya kodi ya ndani, sekta ya madini tumechangia katika mwaka wa fedha uliopita shilingi trilioni 2.1 sawa na asilimia 15 ya mapato yote ya kodi ya ndani yametokana na sekta hii ya madini. Mheshimiwa Naibu Spika, nitaka nionyeshe namna ambavyo kumekuwa na mchango mkubwa sana wa uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, imefanya sekta hii inaendelea kukua na kukua zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, nije kwenye hoja za wabunge. Wabunge wamezungumza hoja nyingi sana, baadhi nitazijibu hapa, zingine nitazijibu kwa maandishi kwa sababu ya wingi wake. Naanza na hoja ya kwanza ya utafiti. Hoja hii imezungumzwa vizuri sana na Profesa Muhongo na wachangiaji wengine wengi zaidi ya wabunge wote walisimama hapa wamesema kuhusu utafiti. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu ya Tanzania kwenye eneo la madini tumeligawa katika vitu vinaitwa QDS, ni quarter degree sheets, ziko 322. Nchi yetu ya Tanzania ina ukubwa wa eneo la kilomita za mraba 945,000 ambao ni sawasawa na ekari milioni 233. Mheshimiwa Naibu Spika, QDS moja katika hizi 322 ina urefu wa kilomita 54 na upana wa kilomita 54. Kwa QDS moja inatengeneza eneo la kilomita za mraba 2819 sawa sawa na ekari 720,252. Sasa maeneo haya tunayo 322. Sasa Mheshimiwa Spika, kupitia GST tumefanikiwa kufanya utafiti wa low resolution kwa 100%, geological mapping kwa 97%, lakini hatujafanya utafiti wa kina kwa maana ya high resolution airborne geophysical survey. Hii tumeifanya kwa 16% tu, na ndio maana tukaja na Vision 2030. Vision 2030 maana yake ni kwamba Wizara ya Madini tumejiwekea malengo, ikifika mwaka 2030 tuwe tumeipima nchi yetu kwa utafiti wa kina kwa 50%. Kama tu katika 16% ambayo tumeipima nchi yetu, manufaa ndo haya, kodi ndo hizi. Hivi what if tukienda katika 50%, nchi yetu itapaa zaidi kiuchumi. Na hiyo ndio dhamira yetu kubwa ya kuifanya kwenye sekta yetu hii. Kwa hiyo niwaondoe hofu waheshimiwa wabunge, eneo la utafiti ndio kipaumbele chetu. Na Mheshimiwa Spika, GST katika muda wao wote wa kuishi kwao miaka 99 wamepima kwa utafiti wa kina eneo la 16%. Dr. Samia Suluhu Hassan chini ya uongozi wake katika miaka yake mitatu kuanzia mwezi wa 7 tunakwenda kutekeleza mradi ambao utagusa blocks mbili kubwa zenye eneo la ukubwa wa kilomita za mraba 165,574 ambayo ni sawasawa na 18% ya nchi nzima yote. Kwa hiyo ukijumlisha 16% ambazo zimeshapimwa tayari, ukiongeza 18 ambayo tunaanza mwezi wa 7, jumla tutakuwa tumepima 34% ya nchi yetu ya Tanzania. Na leo ni mwaka 2024. Lengo ni kufikia 50% mwaka 2030. Tuna miaka 6 mingine tunaifikia hii azma. Tunakwenda kuipima nchi yetu kufikia 50% ili watu wetu waweze kunufaika. Na manufaa yako mengi sana tukiipima nchi yetu hii, Mheshimiwa Naibu Spika. Tukipima nchi yetu hii kwa kurusha ndege au drone au helicopter ambayo itakwenda chini, ziko hatua zifuatazo. Cha kwanza, tutakuwa tumepata viashiria vya miamba ya madini, wataalamu wanaita anomalies, tutazijua hizo. Hatua ya pili, tutakwenda kwenye uchorongaji, drilling. Hatua tatu, tutakwenda kwenye geochemistry na baadaye tutafanya resource estimation. Itatuambia kwamba chini ya ardhi kuna madini kiasi gani, na hiyo ndio taarifa ambayo tunahitaji sisi kuifanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, katika bajeti hii tunakwenda kununua helikopta Jet Ranger ambayo tutaifunga vifaa vitakavyokuwa na uwezo wa kuscan ardhi kwenda kilomita 1 chini kujua madini yaliyopo hapo, na hii itatupa nafasi ya kuweza kuwapanga vizuri wachimbaji wetu wadogo. Mheshimiwa Naibu Spika, leo wachimbaji wadogo wanapoteza mitaji yao, nguvu zao, kwa sababu wanachimba kwa kubahatisha. Serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ipo tayari sasa kuwaongoza wachimbaji wadogo katika njia sahihi na tutunze mitaji yao. Mheshimiwa Naibu Spika, Profesa Muhongo aligusia hoja ya madini kinywe graphite. Ni kweli ni jambo muhimu sana. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi sasa baada ya dunia kwenda katika nishati safi katika kampeni ya net zero emission kwa mwaka 2050, hivi sasa matumizi ya madini ambayo ni lithium, cobalt, nickel, manganese, vanadium na graphite yamekuwa makubwa sana duniani kwa sababu yanakwenda kusaidia utengenezaji wa betri za magari ya umeme. Kwa hoja ya Mheshimiwa Profesa Muhongo ni hoja sahihi.
Madini kinywa hivi sasa ndio hitaji la dunia. Duniani hivi sasa mahitaji ya madini kinywa kwa mwaka ni tani milioni 6. Uwezo wa uzalishaji duniani ni tani milioni 1.200,000. Anayeongoza ni China. China anachangia katika total market share ya graphite kwa asilimia 64. Kwa Afrika wa kwanza ni Madagascar, anachangia kwa asilimia 13. Wa pili ni Msumbiji kwa asilimia 10. Na watatu ni Tanzania kwa asilimia 0.64. Nataka nimhakikishie Profesa Muhongo, huyo tunamzungumza anayechangia 0.64 ni ndugu yangu Godi Mwanga, mwekezaji mzawa aliyoko pale Handeni kwa Msisi, ndo alitufikisha katika 0.64. Sasa tuna miradi ifuatayo ambayo inakuja. Tuna mradi wa Kudu Graphite, tuna mradi wa Tanza Graphite Duma kule, tuna mradi wa Volt ambao wanakuja, Lindi Jumbo wanakuja, Ecograph kule Mahenge. Hawa wote wakianza uzalishaji, tunaiweka Tanzania kwenye ramani ya uzalishaji wa madini mkakati, hasa madini kinywa. Kwa hiyo nimuondoe hofu Profesa kwamba tuko sawa sawa katika eneo hili. Kuhusu helium ni kweli kabisa Mwenyezi Mungu ametujalia katika bonde la Rukwa. Tumeona kampuni mbili za utafiti, Noble Helium na Helium One, wamekwenda kufanya uchorongaji, na Cape Gas yetu kule Rukwa inatuambia kwamba tunakwenda kuzalisha helium yenye ubora sana duniani, kwa maana concentration ya helium gas katika gesi yote inayozalishwa, nikianza na kisima cha Mbelelewani ni 2.4, kubwa sana. Wenzetu hao wengine wa Helium 1 wenyewe wanakwenda katika 4.7 concentration ya helium gas. Hii inatupa nafasi ya kwenda kuwa kinara katika eneo hili duniani. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nihakikishie kwamba tutayatunza na kuyalinda maeneo yao kwa manufaa ya nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, ilizungumzwa hoja ya pili, hoja ya CSR. Nisizungumze maneno mengi, tumepitia, tumeiangalia. Ni kweli kuna changamoto. Nataka nihakikishie bunge lako tutakwenda kuipitia upya kanuni ya CSR ili ikidhi matarajio na mahitaji ya dunia ya leo. Kwa niondoe hofu waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja ya tatu ya technical support, na hapa nitaomba mnisikilize vizuri. Hoja ya technical support, kifungu cha 8 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya madini sura ya 123 kinatoa nafasi ya kumruhusu mmiliki wa leseni ndogo, yani primary mining license, awe ana nafasi ya kumuingiza mbia katika leseni yake. Leseni hii ni exclusive kwa ajili ya Watanzania, lakini kwa sababu ya ukosefu wa teknolojia na mitaji ilitungwa sheria kuruhusu Mtanzania akimpata partner ambaye anaweza akatoa technical support wafanya naye kazi pamoja. Tulitoa miongozo na kama wabunge wengi mlivyochangia, inapoelekea ni kana kwamba spiriti ya utungwaji wa sheria hii, kwa maana ya technical support, inaanza kupotea, na ikipotea maanake tunawapoteza wachimbaji wadogo. Mimi niko hapa nimesimama, siko tayari jambo hili la wachimbaji wadogo kupotea litokee katika mikono yangu, siko tayari. Tumefanya yafuatayo. Cha kwanza, mmiliki yoyote wa leseni, nikikupa mimi leseni pale madini ina masharti yake. Nikikupa leseni, wewe ndo mchimbaji, wewe ndo mwenye haki madini. Ukimuingiza mchimbaji mdogo akichimba pale kwako, ni kama umempangisha, na asilimia kubwa wenye leseni hizi hawachimbi wenyewe, wanaingiza wachimbaji wadogo ambao wanatumia nguvu zao. Kwa tumesema masharti haya ambayo tunaweka ni kama ifuatavyo. Kwa mtu yoyote anayetaka kupata technical support kwenye leseni yake, cha kwanza ahakikishe haingizi wachimbaji wadogo, kwa sababu kwa mujibu wa sheria mwenye jukumu la kulinda leseni ni mwenye leseni. Hiyo ndio jukumu lake la kwanza, kulinda leseni. Kwa hiyo kama mtu hataki technical support, asiingize mchimbaji mdogo. Kama mtu anataka technical support, asiingize mchimbaji mdogo katika eneo lake. Akimuingiza mchimbaji mdogo, mambo yafuatayo yatatokea. Cha kwanza tunasema hivi, Kama mchimbaji mdogo kaingia kwenye leseni yako na wewe unataka kufanya technical support, kwanza lazima msajili mikataba ya kati ya wewe na yeye ili na tume wafahamu kwamba kuna makubaliano yaliyopo kati ya mwenye leseni na wenye maduara. Kwa sababu moja tu kubwa, kwa sababu mimi nikitoa leseni, leseni nimempa mmiliki wa haki madini, mwenye duara mimi kwa mujibu wa sheria simtambui. Sasa huyu mwenye leseni akipata mwekezaji au technical support au kuuza leseni yake, jambo la kwanza analofanya ni kumuondoa mchimbaji mdogo aliyeweka maduara yake pale. Hatuwezi tukaiacha nguvu hii ya Watanzania ikapotea hivi hivi, ndugu zanguni. Mtu kaweka nguvu yake yako pale maduara kwenye leseni. Kwa hiyo tukasema jambo la kwanza, kwa sababu sharti ni kwamba kama unataka kufanya technical support usiingize mchimbaji mdogo, wewe umemuingiza. Kwa hiyo cha kwanza kikubwa ni kwamba katika muktadha huo basi haki ya kwanza kama unataka kuuza leseni yako apewe mchimbaji yule mdogo aliyopo katika eneo lako, kwa sababu kashaweka nguvu yake na wewe ulimruhusu awepo katika eneo lako, kwa sababu sio mvamizi katika hali ya kawaida. Kwa sababu kama mtu mwenye mvamizi amekuwepo pale, wewe ndio mwenye jukumu la kumtoa. Leseni ni ya kwako. Ukija Tume ya Madini nakupa leseni wewe, wewe ukiruhusu watu wengine waingie, maana yake impliedly umekubaliana na uchimbaji wao. Sasa huwezi kukubaliana na uchimbaji wao afu usikubali pia na nguvu ambao wameiweka pale. Serikali haiwezi kufanya kazi hiyo ikawacha watu wanapoteza nguvu zao na mitaji yao. Ndio maana hii eneo, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hili ni eneo la kwanza ambao tumelisema la kwamba ikitokea mazingira hayo, kama unakwenda kwenye technical support, basi haki ya msingi ya kwanza wape wale ambao wako umewakaribisha wewe kwenye leseni yako. Wakishindwa hao, endelea na mwekezaji ambayo unamhitaji. La pili tukasema katika ufutaji wa leseni kuna leseni ambazo zinarudi chini ya waziri na utaratibu ni kugawa kwenye vikundi. Nikikipa kikundi leseni ya madini alafu viongozi wachache kwenye kikundi wakaenda kumtafuta mwekezaji pasipo kuwashirikisha watu wengine, leseni ile ikahama, shida ya migogoro inarudi katika Wizara ya Madini. Tukasema hivi, kuanzia hivi sasa leseni yoyote ambayo tutaitoa kwa vikundi hawatakuwa na uwezo wa kuingia makubaliano ya technical support au kuifanyia transfer mpaka katibu mtendaji wa tume atakapojiridhisha kwamba leseni hii ikitolewa ina manufaa kwa pande zote. Vinginevyo hawa ambao wako katika maeneo hayo hawawezi kunufaika hata kidogo, na itakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, hiyo ndo hasa ilikuwa maana ya eneo hili. Lengo letu kubwa ni kuweka utaratibu mzuri, na bahati nzuri hatutakurupuka tu, tutakaa na wadau, tutatunga kanuni za kwenye technical support kushirikisha wadau wote, watakuwa engaged, kwa maana wachimbaji wadogo, watu wote wadau watakuwa engaged katika hili, tutajadili wote kwa pamoja. Kuhusu ufutaji wa leseni, Mheshimiwa Naibu Spika, leseni ni kama vile hati ya umiliki wa ardhi. Mtu akipewa ina masharti yake, umepewa masharti ya kuendeleza eneo. Nikikupa leseni, usipofuata masharti ya leseni, na leseni ambazo nimeanza kuzifuta hapa Mheshimiwa Naibu Spika ni leseni za utafiti, leseni kubwa za utafiti ambazo watu wanapewa kufanya utafiti, hawafanyi utafiti. Wanamiliki maeneo makubwa, watu wetu wanakosa maeneo ya kufanyia kazi. Na katika maeneo hayo wakiingia wachimbaji wadogo wakianza kuchimba katika maeneo ambayo mwenye leseni anatakiwa kuilinda, anakimbilia kwa mkuu wa wilaya kuomba askari kwenda kuwatoa wachimbaji wadogo, kuwachonganisha serikali na watu wake. Kwa hiyo tukasema mtu yoyote ambaye hakidhi masharti ya leseni kwa mujibu wa kifungu cha 63 cha sheria ya madini kifungu kidogo cha pili kinanipa nafasi ya kumpa default notice na kumtaka arekebishe makosa yake. Asiporekebisha, Mheshimiwa Naibu Spika, tunafuta leseni. Na hapa naomba ieleweke, nimesikiza hoja ya Mheshimiwa Kunambi, sijaelewa ni katika mazingira gani mtendaji wa tume anapaswa aondoke kwa sababu aliyepewa leseni hajatimiza masharti ya leseni. Ni katika mazingira gani? Kwa sababu mimi nakupa leseni ufanye utafiti, haufanyi, Nafuta afu namtoa Samamba. Haiwezekani. Mheshimiwa Kunambi, mkoa wa Lindi, mkoa wote wa Lindi una leseni za utafiti 102. Lindi yote imening'inia, watu hawazifanyii kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, nitaendelea kufuta na nitafuta na nitafuta sana leseni mpaka tukae sawa sawa, mpaka tukae sawa sawa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika maombi na leseni tulizozifuta katika mwezi wa 3 tarehe 22, watu 54, no, watu 34, watu 34 wameingiza maombi ya kushikilia maeneo ya ekari 4,315,000 sawasawa na mikoa ya Dar es Salaam 12. Alafu wachimbaji wadogo wanalia hawana maeneo. Mheshimiwa Naibu Spika, watu 54 wameshikilia maeneo yenye ukubwa wa ekari milioni 13 sawa na mikoa ya Kilimanjaro 4. Yaani hawa nawaacha hao jamani. Najua wabunge wao mnanionaga mimi mpole sana kwa sababu tu ya sura yangu ya kipaimara. Lakini nataka niwaambie, yani katika hili la maslahi ya umma, nitakuwa mkali sana sana mpaka tukae sawa sawa. MBT na Vision 2030. Hoja ya MBT. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Madini imekuja na hoja ya Mining for a Brighter Tomorrow, ambayo lengo lake ni kuwasaidia wakina mama na vijana ili waweze kukuza sekta hii ya madini. Mheshimiwa Naibu Spika, illustration ya MBT ni ndogo sana. Ukienda Mkuranga, kuna mama pale anazalisha kifusi cha mchanga na kokoto, lakini hana uwezo wa kupeleka Dar es Salaam kuuza kwa mlaji wa mwisho. Anakuja mwenye usafiri, ananunua kifusi kwa shilingi 20,000, anakwenda kuuza Dar es Salaam kwa 320,000. Yule mama amekosa namna tu ya kutoa kifusi Mkuranga kukipeleka Dar es Salaam kwa mlaji wa mwisho. MBT inakwenda kujibu maswali hayo magumu kwa kina mama na vijana wa Tanzania. Tunakwenda kusaidia upatikanaji wa maeneo, vifaa, mitambo na magari. Na Mheshimiwa Naibu Spika, katika mitambo 10 ambayo Mheshimiwa Rais ametunulia ya uchorongaji, miwili tuna dedicate kwa ajili ya vijana na wakina mama. Hiyo ni specific kwa ajili yao. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna hoja ya Mheshimiwa Kapufi alizungumza kuhusu concentration kubwa sana imekuwa kwenye dhahabu, tunasahau na madini mengine. Ipo wapi teknolojia ya uchenjuaji? Mheshimiwa Kapufi, nakubaliana na wewe. Geological setup ya kule kwako ni ngumu sana kwenye uchenjuaji, na hali hii inapelekea tuwe tuna teknolojia kubwa ya kuweza kutusaidia. Serikali imefanya nini? Imefanya ifuatayo. Katika eneo la Buzwagi Special Economic Zone ambayo tumetenga ekari 1333, mle ndani mwezi uliopita nimetoa leseni kwa kampuni ya Tembo Nickel Refining Company Limited ambao wanakwenda kuwekeza kiwanda cha usafishaji wa madini cha dola milioni 500, yani Multimetals Processing Facility, ambayo itatumia teknolojia ya hydrometallurgy ambayo tuna skip eneo la uyeyushaji smelting. Itakuwa teknolojia ya kisasa ya kuweza kubaini baadhi ya madini ambayo huwezi kuyaona katika macho ya kawaida katika teknolojia ambayo tunayo hivi sasa. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza ambayo tumeifanya. Hatua ya pili, nimekutana na wadau wiki iliyopita Dodoma, hoteli hapa Dodoma. Nimewacaptivate kuja kuwekeza hapa nchini Tanzania, na tunayo tayari sasa hivi kampuni tatu za kuja kufunga mitambo ya uchenjuaji madini metali ili kuondokana na changamoto ambayo unakutana nayo Mheshimiwa Mbunge. Kwa hiyo nikuondoe hofu, mipango ya serikali iko sawa sawa na tutalifanya hilo jambo. Waheshimiwa wabunge, mmezungumza kuhusu free credit interest. Ni kweli kifungu cha 10 cha sheria ya madini kimeweka sharti la lazima la state participation, nchi kuweza kunufaika. Waheshimiwa wabunge, ni kweli kama wabunge walivyosema, tunaendelea na majadiliano, yamechukua muda mrefu, lakini nataka nitoe commitment kwenu.
Tulikuwa tuna SPGNT, hivi sasa tuna GNT ambayo iko chini ya mamlaka ya waziri, iko kwangu. Nimeshawapa maelekezo na kikao cha kwanza kinaanza tarehe 6 mwezi wa 5 cha mazungumzo, na nimemwambia wayaharakishe, tuyaharakishe mazungumzo haya, nchi ianze kunufaika. Waheshimiwa wabunge, katika hili naomba mnipokee. Tumeshalichukua na timu iko tayari, imeshaundwa, nishaunda timu, kazi inaendelea. Ndani ya muda mfupi tutaanza kuyaona matokeo. Lakini wape habari njema tu katika eneo hili. Katika mradi wa Nyanzaga Sengerema kwa Mheshimiwa Tabasamu, ambako uko chini ya Sota Mining Company Limited, serikali tukiwa tuna ubia wa asilimia 16, lakini vile vile kampuni ya OCOP wana asilimia 84. Baada ya kupatikanika mwekezaji mwingine ambaye ni kampuni ya Perseus kutoka Australia, moja ya sharti tuliompa alipokuja kununua hisa za OCOP, tulimwambia free credit interest yetu isiwe asilimia 16, iwe asilimia 20. Mwekezaji ameridhia na nchi itaanza kupokea asilimia 20 katika eneo hili. Waheshimiwa wabunge, eneo lingine ambalo limesemewa sana hapa ni sehemu ya refinery. Mheshimiwa Kanyasu kasema, na kwanza kabisa nataka nichukue fursa hii kupongeza sana wawekezaji wazawa, hasa mama yangu Mama Sara Masasi wa GGR, lakini na STAMICO na tulioingia nao ubia pale pamoja. Tunaendelea na mazungumzo katika kamati ambayo nimeiunda. Kama Kanyasu alivyosema, sheria yetu kifungu cha 59, sheria yetu kifungu cha 59 kinatoa mamlaka kwa waziri kushauriana na wamiliki wa haki madini juu ya kiwango kitakachotengwa kwa ajili ya masuala mazima ya smelting na refinery. Tumepitia kile kifungu ili kuweza kusaidia upatikanaji wa dhahabu kwenda kwenye refinery hizi. Tumeona tunahitaji kukaa ndani ya serikali na hasa katika kukiboresha kifungu kile ili kikidhi matakwa ya matarajio yaliyowekwa, kwa maana ya spirit ya kile kifungu ilikuwa ni kuhakikisha sehemu ya dhahabu ya madini mengine yoyote inabaki hapa nchini kwa ajili ya kuweza kufanyiwa refinery au kufanyiwa namna yoyote ya kuongeza thamani. Sasa tumeona kuna baadhi ya maeneo kuna mapungufu. Tumeangalia ile sehemu ambayo inatoa mwanya wa tafsiri tofauti tofauti, kwa tumeitana kwa haraka sana chini ya uangalizi, chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Waziri wa Sera, Bunge na Uratibu, na tutaifanya kazi hiyo kwa uharaka sana ili tuweze kuaccommodate jambo hilo, tuliaddress na mwisho wa siku tuwasaidie hao wawekezaji wazao. Tunaunga mkono sana wakina Mama Masasi na wengine kwa kazi ya refinery. Serikali itahakikisha kwamba tunasimamia kwa dhati jambo hili litokee na mwisho wa siku mitaji yao isiuliwe. Kwa hiyo nataka niondoe hofu waheshimiwa wabunge katika eneo hilo. Kwenye local content, Mheshimiwa Profesa Mmanya akasema vizuri, mmewaandaa wa Tanzania. Mheshimiwa Profesa Mmanya, nilikutana na watu wa huduma wote Mwanza tarehe 27 mwezi wa 12 na nikaambia waanzishe kwanza chama cha watu wa huduma katika maeneo ya migodi kwa maana ya local content, lakini nikamuita na Rafael Maganga mtu wa TPSF nikamwambia lazima tuiandae sekta binafsi yenye nguvu ya kupokea haya mabadiliko makubwa ambayo tunayafanya. Ninavyozungumza hivi na wewe leo hapa bungeni ni kwamba tayari chama hicho kimeundwa na wenyewe wahusika wako hapa, kinaitwa TAMISA. Tutaanza sasa utaratibu ambao niliutolea maelekezo. Cha kwanza nimeelekeza tume ya madini kuhakikisha wanaletea procurement plan ya migodi yote nchini ili zile bidhaa ambazo wanaziagiza sana kwa wingi tuone namna zianze kuzalishwa hapa nchini, tulinde ajira za Watanzania. Kwa hiyo Profesa, katika hoja yako hiyo tunaendelea kuwajengea uwezo na tuko tunafanya pamoja na TPSF. Lakini pia ilizungumzwa hoja ya kuhusu Mirerani, masuala ya mitobozano, waheshimiwa wabunge walisema hapa. Nimeanza kuchukua hatua. Jana nimewaita ofisini Onesimo Mbise wa Franone na Saninu Laiza, bilionea Laiza. Tumekaa nao, tumejadili hatua ya kwanza ya utatuzi wa mgogoro. Mimi na dhamira yetu wizarani ni kuona ya kwamba Mining activities zinafanyika. Kwa lengo letu sio kuwarudisha watu nyuma. Kwa hiyo tumeanza hatua ya kwanza, jana tumepaka kikao, tutaendelea na hatua ya pili ya kutatua mgogoro huo ili mwisho wa siku Mererani irudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo nikuondoe hofu pia. Kuna hoja hapa imesemwa ya kuhusiana na Buhemba na kwamba kwa nini STAMICO amepewa default.
Mheshimiwa Waziri, omba pesa.
Mheshimiwa Naibu Spika, ili wizara iweze kutekeleza majukumu yake na malengo yaliyopangwa ikiwemo ukusanyaji wa maduhuli ya shilingi trilioni 1 bilioni 164 laki 8 na 50 elfu na 27, naomba bunge lako tukufu liridhie na kupitia makadirio ya shilingi bilioni 231 milioni bilioni 231 milioni 983 laki 6 na 14 elfu kwa ajili ya matumizi ya wizara na taasisi zake kwa mwaka wa fedha 2024/2025 kwa mchanganuo ufuatao: shilingi bilioni 140 milioni 661 na laki 2 sawa na asilimia 60 ya bajeti yote ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo, na shilingi bilioni 91 milioni 322 laki 4 na 14 elfu sawa na asilimia 39 ya bajeti yote ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida, na kati ya fedha hizo shilingi bilioni 24 milioni 872 laki 875 elfu ni kwa ajili ya mishahara ya watumishi na shilingi bilioni 66 laki 4 na 49 elfu 539 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo ya wizara na taasisi zilizo chini yake. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Katibu.
Kamati ya Matumizi.
Kamati ya Matumizi. Mheshimiwa, tukae. Katibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kamati yako sasa ijielekeze katika kitabu cha pili, matumizi ya kawaida, fungu 100, Wizara ya Madini, ukurasa 565, kwenye vishikwambi ni ukurasa 654. Kifungu 1001, shilingi bilioni 6 milioni 505 laki 985 elfu 167.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1002, shilingi bilioni 1 milioni 655 elfu 15 861.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu
Waheshimiwa, tunaingia kwa mamlaka ya kitu, tunaingia kwenye guillotine.
Mheshimiwa Mwenyekiti, fungu 100, Wizara ya Madini, shilingi bilioni 91 milioni 322 414 elfu.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa kamati yako ijielekeze kwenye kitabu cha 4, miradi ya maendeleo, fungu 100, Wizara ya Madini, ukurasa 469, kwenye vishikwambi ukurasa 565, shilingi 140 bilioni milioni 661 na laki 2.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa taarifa kwamba kamati ya matumizi imekamilisha shughuli yake.
Bunge linarejea.
Tukae. Toa hoja.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 123 kanuni ndogo ya 3 A na B ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari mwaka 2023, naomba kutoa taarifa kwamba bunge lako likikaa kama kamati ya matumizi limekamilisha kazi yake. Naomba taarifa ya kamati ya matumizi ikubaliwe na Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Sasa nitawahoji kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato matumizi ya Wizara ya Madini kwa mwaka fedha 2024/2025. Wanaafrika waseme ndio na wasiafrika waseme sio. Wote wameafiki.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watches unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.